Blessing sana ni Wasafi Festival 2019, balaa zito. Niko na Chin Bees. Anajiita King of Trap au vipi?
Yes, sir.
Unaamini kweli ni King of Trap mzee?
Mimi sijawahi kujiita.
Yeye kujiita King of Trap.
Yeah, na naamini kwa sababu mimi ndo mwanamuziki ambaye nimeweka trap namba 1 big stations.
Au
Nani mwingine? Kuna mwingine unamjua ana trap namba 1?
Trap namba moja mimi namjua bwana ni Chin Bees. Au vipi?
Na unaweza kukutajia ngoma zangu ambazo zimeshika trap namba 1. That's why they call me, wananiita king cause of that.
Au vipi?
Yeah.
Bwana Chin Bees, ulipopokea ule mwaliko wa kwanza kabisa kwamba inabidi uhudhurie kwenye show ya Wasafi Festival Dar es Salaam, Excitement yako ilikuwaje?
Exam ilikuwa kubwa kwa sababu ni show kubwa, unajua. Mwenyewe nilikuwa happy, nikaona yes, let me go and show them. So niko hapa kuonyesha watu what we do, unajua.
Yeah.
But end of the day pia na connect na mashabiki zangu, umeona, tuna enjoy vibes, umeona.
Yeah.
So that's it.
Ukisikia mtu anasema bwana Chin Bees ni mtu wa kutoa ngoma alafu akakaa muda sana mashabiki wanamsahau, alafu design akirudi anakuja na moto ule ule. What do you say about that?
Ngoma zangu mimi bado zina, mimi na ngoma nyingi sana, na album mtaani inafanya vizuri mpaka leo.
Yeah.
So na hapa pia watu wangu time shanisoma, cause kuna vitu vikubwa sana vipo kwa ajili yao.
Yeah. Watu wanaweza kana muogopa Chin Bees, labda Chin Bees ni mtu wa namna gani?
Wanamuogopa Chin Bees kivipi?
Yaani wakimuona Chin Bees bwana, ile kumfuata hata kumwambia kitu fulani ambacho ana feel kuhusu yeye anaweza kaona noma.
No, mimi ni mtu wa watu. Mimi naishi na watu poa na mimi naishi maisha yote, unajua. Cause ni mtu ambaye nimeumbwa kuishi na watu, so na nashauriwa pia, na sio kila ushauri unaopitisha, no.
Yeah. Yeah.
Ushauri mwingine unaukataa ukiwa cap. Yes, lakini hivyo Chin Bees ni mtu wa watu, unaweza ukamfuata ukamwambia chochote na akakusikiliza na akakifanyia kazi kama kina mantiki.
Akafaka kusikiliza. Kitu cha tofauti ambacho watu wakijui ambacho Chin Bees unacho binafsi, labda leo kwa mara kwanza exclusive unaweza ukawaambia ni kitu gani haswa?
Najua vitu vingi sana,
Kama nini?
vitu vingi sana. Najua
Nitajie viwili tu vinatosha.
naweza kufanya michezo mingi sana. No.
Kama mpira wa miguu unaweza?
Fundi kabisa.
Acha uongo wako. Sija kuona leo kwenye mechi ya asubuhi Bongo Flava pamoja na Wasafi.
Yeah, kwa sababu nilikuwa niko katika maandalizi ya show yangu leo.
Yeah.
So nikaona nitakosa ile time.
Au vipi?
But
Chin Bees nje ya muziki labda unajishughulisha na mishe gani labda mtaani?
nje ya muziki ni mfanya biashara tu, vitu vingine tofauti, na tunapiga hela na kuna vitu ambavyo tunavifanya vingi utakuja kuviona public.
Au vipi?
Tuna give back pia kwenye society.
Yeah.
Shanisoma. So kuna watu ambao wapo behind this, so utakuja kuelewa baadaye.
Au vipi? Labda watu wategemea exclusive ya ngoma kali ambayo inakuja next baada ya Wasafi Festival.
Yeah. Watu wategemee big tune. Kama unavyomjua Chin Bees hajawahi kutoa cap, eh?
Aje kutoa kwa.
Au mimi kuna ngoma yangu yoyote ni cap.
Amini hamna ngoma hata moja mzee.
So watu wasubirie no cap track, bro.
Au vipi?
Yeah.
Ngoma ambayo unaipenda sana ambayo unakumbuka ulirekodi kwenye moments ambazo wewe mwenyewe hukutegemea kama ingekuja kuwa kali ni ngoma gani?
Niko mbali.
Niko mbali.
Yeah.
Tukumbushe verse zake mbili labda za kwanza zile.
Jua mimi ni hustler na kutafutia maisha mazuri usisote. Kokote minafafa. Juani kila time kivulini tuwe sote. Mimi kichwa cha familia, vumilia mama mia usinikache. Na uko mbali na kutafutia, ukinitema unadhani takuwaje?
Au vipi?
Sijali mami, soon nitakuona na maradhi yako nitaponya.
Eh? Yeah.
Mchezoni mimi nitafocus ili kukutimizia kile ulichokosa.
Au vipi?
Yeah.
Tusimalize vibe la kwenda kwenye stage. Hii ngoma inaonekana kabisa uliandika ukiwa unamdedicate mrembo mmoja.
Sijawahi kuandika nyimbo.
Hajawahi kuandika nyimbo. Kwa ni freestyle tukiingia studio bwana,
Si freestyle, natulia na create kitu na record.
una catch up moja kwa moja. Haikulenga mtu yeyote hii nyimbo kwa sababu inaonekana ni maudhui ya
Haikulenga mtu yoyote, ilikuwa tu ni content. Na mimi mwenyewe pia kwa sababu nimeishi katika maisha hayo, tunapenda, tunaumizwa, so unajua?
Au vipi?
Yeah.
Au una plani gani ya kuondoka na basement kubwa ambayo utaipata na exposure ambayo unaipata kupitia kwenye tamasha la Wasafi Festival, labda wewe utaitumiaje personally?
Kwa sababu ni part of biashara, nitaitumia kama biashara.
Au vipi?
Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, I'm nothing without you. Gang.
Bwana sana kwa time yako mzee.